Mfahamu jini Azazeli mwenye kumiliki utajiri na uchawi. Mwandaaji ni Shehe Shafi the Don. Mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote, kama una swali, we mswalike tu Shehe Shafi the Don mwenyewe kupitia namba zake, anza na alama kujumlisha 255 692 00 75 75, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafineyz. Sasa basi, twende moja kwa moja kwenye somo kumhusu huyu jini Azazeli. Dr. Shafi the Don anasema huyu ndiye rafiki wa Lucifer, yani shetani aliyemuhasi Mungu. Huyu pia ndiye anayetoa utajiri kwa njia ya kafara. Lakini pia pete ya jini huyu inaweza kukubadilishia maisha yako na wewe ukasumbua mjini. By the way, Dr. Shafi hakushauri upate utajiri kwa njia hizi, lakini tu anajaribu kukupa somo ili uweze kupata maarifa ya dunia inavyokwenda. Basi bwana, Azazeli ni jini wa vita, utajiri na uchawi. Pia jini huyu unaweza kumtuma mahali popote na akatii amri yako. Unaweza kumtumia kama zindiko la nyumba yako. Wezi wakija watakutana na Azazeli, kitakachowakuta ni siri yao. Jini huyu hutembea na bakora ya chuma yenye mkunjo mithili ya mkuki yenye midomo mitatu, ambao ukiukunja huonyesha dhahiri alama ya msalaba. Cheo cha Azazeli ni mtendaji mkuu wa jeshi la Infano. Azazeli hufanya kazi moja kwa moja na shetani mkuu, yani Lucifer, na yeye ndiye anayehusika na usalama wa juu katika jehanamu ya Lucifer. Mjuzi mmoja wa Freemason siku moja alisema ya kwamba anamjua Azazeli vizuri sana na ni wa karibu sana na yeye. Na alisema ya kwamba yeye Azazeli ni mungu wa juu sana kumwabudu katika kanisa lao. Azazeli ana urefu wa dhira 72 yenye nguvu sana iliyojengwa na nywele nyekundu. Pia nywele zake ni ndefu kupita mabega. Macho yake ni ya kijani. Alikuwa akizungumza kwa karibu sana na kuwafundisha wanadamu katika nyakati za kale. Azazeli ni cheo cha juu sana katika ulimwengu wa kishetwani, na siwezi kufananisha na urais, maana rais akimaliza muda wake anatoka madarakani, lakini katika ulimwengu wa majini yupo kila siku. Tutakufa ila wao tutawaacha, anasema Dr. Shafi the Don. Na Azazeli anaaminiwa mpaka sasa kuwa na umri wa miaka 60,000 duniani. Jini huyu ni mkali sana endapo utaenda kinyume na matakwa yake, lakini ni kiumbe mwenye busara sana na ni mwelewa. Alitawala mji wa kale ambao ulikuwa utawala wa mara ya kwanza na mfalume wake, lakini pia ukawa sehemu ya utawala wa Babeli, wakati mwingine baada ya utawala wa Hamurabi. Lakini pia Azazeli huwasaidia watu kuwavusha mahali popote kwa miujiza. Azazeli alikuwa pia ni kiongozi wa waasi wa Igigi na pia ni mungu wa uabudu na amekubaliana na wasomi wengi. Na alikuwa pia ni mungu mkuu katika jiji la Hathra. Babu yake Bilizebubu alitawala njia za hewa kwa mizimu, huku akiwa amevaa ishara yake ya tai. Jini huyu ukitaka kumuita ni lazima uchore nembo yake kwa kutumia damu ya kobe wa baharini, na pia ya kupasa ufanye mazoezi ya pumzi na hisia pindi utakapotaka kumuita. Azazeli ukimuita huja haraka sana kuliko majini wengine. Ukiwa na pete ya jini huyu, una uwezo wa kuwatawala watu au kumtawala mumeo au mkeo, na watu kukuheshimu na kukupenda sana, na utakuwa rafiki mbele ya marafiki, mwenye pesa mbele ya wenye pesa, utakuwa mfano mbele ya mifano, mwenye ndoa mbele ya wenye ndoa, mwenye kutamanika mbele ya wenye kutamanika, mwenye kukubarika mbele ya wenye kukubarika, mwenye miujiza mbele ya wenye miujiza. Hizo ndizo nguvu na uwezo alizonazo Azazeli, anasema Dr. Shafi the Don.
Kwa maswali au ufafanuzi, muulize kupitia namba zake, anza na alama kujumlisha 255 692 00 75 75. Au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Anatumia Don_Shafineyz. Huyu Azazeli anayezungumziwa hapa leo na Dr. Shafiithedon ni moja ya majini wakubwa sana. Hebu tumwangalie Azazeli katika Biblia kwenye kitabu cha Walawi 16 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kisha atawatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana na mlangoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukia na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Hebu tusome pia Walawi 16 mstari wa 22. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Yehova aliendelea kufahamisha kwamba kumpelekea mbuzi huyu jini Azazeli ni amri ya milele hadi leo. Tuangalie tena Walawi 16 mstari wa 26 mpaka 29. Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marago. Na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi na yule mbuzi wa sadaka ya dhambi, ambao damu yao ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje marago, nao watachoma moto ngozi zao na nyama yao. Na yeye awachomaye moto atafua nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia maragoni. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi. Mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote ile, mzalia na mgeni akaae kati yenu. Basi Bwana, Azazeli ni mjuzi wa kujua mambo yaliyopita na mambo yajayo. Ina maana jini huyu ana uwezo mkubwa sana wa kutabiri. Ma international witch doctors kama Dr. Shafiithedon ndiyo humtumia kiumbe huyu. Wataalamu wakubwa wa Nigeria, Togo, Chile, Malawi, Gambia na Zambia hupenda kumtumia ili kuwabashiria mambo yao na watu wenye kutaka kujua mambo yao. Jini huyu ana uwezo wa nguvu ya kumuinua mtu kimaisha, hasa utafutaji wa riziki, mafanikio ya biashara mbalimbali, uchimbaji wa madini ya aina yote. Kila ukiingia shimoni lazima utoke na mali kwa msaada wa jini huyu. Udalali tena ndo balaa. Ukiwa na pete ya jini huyu basi utakula vichwa kama kinyozi. Utakuwa hutulii. Utapata mvuto mkubwa wa kupendwa na watu na kuaminiwa. Sadaka ya jini huyu ni mbuzi tu. Na sadaka ya kuteketeza ina nguvu katika mambo ya heri yote tuyafanyayo, na kutoa sadaka ya kuteketeza sio dhambi. Hebu tumwangalie baba wa imani Nabii Ibrahim. Alikuwa amemtii Mungu mara nyingi katika kutembea kwake pamoja naye. Lakini hakuna jaribio ambalo lingekuwa kali zaidi kuliko lililo katika Mwanzo 22. Mungu aliamuru akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Hili lilikuwa ombi imara kwa sababu Isaka alikuwa mwana wa ahadi. Jinsi gani Ibrahimu alijibu? Ni kwa kutii mara moja. Mapema asubuhi iliyofuata, Ibrahimu alianza safari pamoja na watumishi wawili, punda na mwana wake mpendwa Isaka, na kuni kwa ajili ya sadaka. Kutii kwake kwa amri ya Mungu bila kuuliza kulimpa Mungu tukufu anaostahili na ni mfano kwetu. Usisahau kusubscribe hii chaneli ili uwe wa kwanza kupata maarifa kutoka kwa Dr. Shafiithedon. Unaweza kumpigia pia kupitia namba yake, anza na alama kujumlisha 255 692 00 75 75. Au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Anatumia Don_Shafineyz. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaaji ni Dr. Shafiithedon. Mimi naitwa Ananiasedga.